Miongoni mwa taarifa kubwa zaidi za michezo sasa hivi ni namna ambavyo Feisal Salum Toto alikuwa ameblack na ameteka vichwa vya habari kweli kweli, mara Yanga mara Simba, lakini end of the day timu zote kubwa zaidi Tanzania zimeweza kuishia sehemu ambayo wengi wao wanazidi kujiuliza maswali, ni kitu gani ambacho kinaendelea au kitu gani ambacho kimetokea mpaka sasa hivi. Sasa Fei, utakumbuka, ni miongoni mwa wachezaji msimu wa soka katika sajili aliweza kugonga vichwa kweli kweli. Sakata la usajili wa kiungo fundi Feisal Salum Feitoto hatimaye limefika mwisho na moshi mweupe umefuka pale Chamazi. Kwa miezi kadhaa, kurasa za michezo na mitandao ya kijamii nchini Tanzania zimekuwa zikiweka wazi na kuwasha moto kwelikweli. Kila uchao kulikuwa na habari mpya, mara Feitoto huyu Yanga mambo safi amesaini marubaini wakidai amerudishwa nyumbani, mara Simba wamepindua meza kibabe, mamilioni yametua mezani na Fei anatumuka Msimbazi. Tetesi zilikuwa kubwa, mashabiki wa timu hizo kongwe walitweta kwa hamu, lakini end of the day, kama wasemavyo Waswahili, kelele za mlango hazimuumizi mwenye nyumba. Usemi huo umekuwa kwake Fei na Young Africans vile vile na Simba Sport Club, yote yameisha, hakuna timu inayofanikiwa kung'oa saini yake. Feitoto amebaki pale pale kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi, na uongozi wa Azam FC chini ya kocha Florent Ibenge umeweka wazi kuwa Feitoto ni muhimu na muhimili mkuu wa timu hiyo, wanamuhitaji kwa msimu huu mpya wa 2026 27 na msimu ijayo ili kuongeza Azam msimu ujao ili kuongeza Azam kwenye ligi kuu ya NBC michuano ya kimataifa vile vile. Anaangaziwa kuwa miongoni mwa wachezaji bora na wanaotamani kuendelea katika kikosi cha Azam FC. Mkataba wake wa sasa mnafunga ndani ya klabu hiyo hadi Juni 2027. Hii ina maana kuwa Azam hawakuwa tayari kupoteza daktari wao wa mpira katika safari yao ya kusaka mataji mbalimbali, na utakumbuka zaidi thamani yake na nini kinachokuwa kikitajwa mpaka sasa. Thamani yake imezidi kupanda na ni miongoni mwa wachezaji wazao wa Tanzania ambao wanazidi kugonga sana katika vichwa vizima vya thamani. Ukitaka kujua thamani ya mchezaji, angalia vita ya klabu zinazomgombania. Yanga walikuwa tayari kuweka mezani ofa iliyokadiriwa kufikia shilingi bilioni 3 ili kumrudisha Jangwani, huku Simba nao wakitenga dau la nono la kumfanya kuwa mmoja wa wachezaji wanaolipwa pesa ndefu zaidi nchini Tanzania. Thamani ya Feitoto sokoni imepaa kutokana na uwezo wake wa kufunga mabao muhimu, kutengeneza nafasi na kuwa kiongozi uwanjani. Azam FC wenyewe wanatambua kuwa kumwachia Feitoto ni kuimarisha wapinzani wao wa dhati wa taji la ligi kuu. Na nini kifanyike sasa hivi ili kiweze kumvuta tena Fei katika timu hizo? Kwa sasa mashabiki wa Simba na Yanga ni wakati wa kukubaliana na matokeo na kuachana kusubiri saini ya Feitoto kwenye dirisha hili. Kipindi cha drama kimeisha. Fei kwa sasa kazi yake ni kuweka akili na nguvu zake zote uwanjani, kuonyesha uwezo wake mkubwa zaidi ili kuthibitishia Azam FC kuwa walikuwa sahihi kukataa mabilioni ya pesa ya timu nyingine. Lakini vile vile kwa sasa Azam FC wanatakiwa kuendelea kumtunza, kumlinda na kumjenga timu bora na kujenga timu bora pembeni yake ili malengo yao ya kubeba ubingwa msimu huu yaweze kutimia. Mwisho wa mwisho, Feitoto anabaki kuwa matajiri wa wana lambalamba pale Azam FC, na soka la Bongo linaendelea kushika kasi kweli kweli. Na utakumbuka mpaka sasa hivi Feisal Salum Feitoto alikuwa anagonga vichwa, wengi wakisema ni Simba mara Yanga, lakini end of the day kilichokuja kuonekana ni kwamba Azam FC na wenyewe walikuwa na muhitaji kwa nguvu zote. Mpaka sasa Fei amebaki pale katika kikosi cha wana lambalamba Azam FC. Maoni gani ambayo ulionayo kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Feitoto Salum Abdallah, mtoto mama Kizimkazi? Make sure kama una comment, una share na subscribe. Hii ni Mile Media TZ. Big bye.